Je, ungejisikiaje kama ungeweza kufikia maelfu ya watu moja kwa moja kwenye simu zao kuhusu huduma za bidhaa zako? Kama ndiyo, SMS Mtandao ni mfumo wa kisasa unaokuwezesha kutuma maelfu ya jumbe za simu kwa muda mfupi. Fungua akaunti yako sasa. SMS Mtandao, popote wakati wote.
Habari hii ni Dar24 Magazeti asubuhi ya leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Februari 18, 2017, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa uzito zinasema: Waziri Mkuu adhibiti kuwataja watuhumiwa madawa ya kulevya. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Kamati ya Bunge yaona madudu mradi wa NSSF, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Walanguzi Mexico watumia manati kuingiza dawa za kulevya Marekani, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 31. Mwanamke asimulia alivyobakwa Msumbiji, habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari zilizopewa uzito zinasema: uhamiaji wa msubiri Yusuf Manji wodini, ashindwa kushuhudia Yanga ikicheza na Komoro uwanja wa Taifa leo, Masogange ang'ang'aniwa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Viroba mwisho March, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Zito bunge livunjwe, habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 5. Makonda cha maumivu mamlaka dawa za kulevya, habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2. Maalim Seif aondoa hofu ka CCM, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema: wawili wadakwa TRA kwa dawa za kulevya, wengine wawili bado wasakwa. Operation kali yaendelea nchi nzima. Majaliwa azindua baraza la taifa la kudhibiti mihadarati, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Ziara ya Magufuli Ethiopia yazaa matunda. Benki ya AfDB yaahidi kusaidia uzalishaji umeme wa gharama nafuu, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari zilizopewa uzito zinasema: vita dhidi ya dawa za kulevya, watumishi TRA watiwa mbaroni, watuhumiwa kuhusika kuingiza kemikali za kutengeneza dawa hizo, wengine wawili wasakwa. Waziri Mkuu Majaliwa atoa onyo kali, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Operation ya kuondoa machinga yafunga maduka, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Vijana Chadema wajipanga kwa ukuta, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. CUF ya wataka viongozi wilayani kushikamana, habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema: Nongwa utajiri wa RC Makonda yaibua mapya. Sekretariat ya maadili ya viongozi wa umma yatoa masharti kwa wabunge waliomtuhumu mbunge Selasini Msukuma washikwa kigugumizi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Serikali yapiga marufuku pombe za viroba. Waziri Mkuu akataza wakuu wa mikoa kutangaza majina watuhumiwa wa dawa za kulevya. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2. Manji alazwa tena Taasisi ya Moyo. Taarifa kamili inapatikana katika ukurasa wa 3. Watumishi TRA watajwa orodha ya dawa za kulevya. Habari kamili inapatikana katika ukurasa Watatu. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nakusihi endelea kuwa nasi kupitia dar24.com, lakini pia unapata habari zetu kwa urahisi zaidi kupitia Android app ya Dar24. Subscribe YouTube channel kwa Dar24 News, to follow Instagram, Twitter kwa Dar24 News, lakini pia Facebook page tunapatikana kwa Dar24, bila kusahau kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wadhamini wetu SMS Mtandao ambao ndio wawezeshaji wakuu wa kipindi hiki cha magazeti. SMS Mtandao, uza zaidi, nufaika zaidi, na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.
Je, ungejisikiaje kama ungeweza kufikia maelfu ya watu moja kwa moja kwenye simu zao kuhusu huduma za bidhaa zako? Kama ndiyo, SMS Mtandao ni mfumo wa kisasa unaokuwezesha kutuma maelfu ya jumbe za simu kwa muda mfupi. Fungua akaunti yako sasa. SMS Mtandao, popote wakati wote.